Mimi kama nimefungua kama mimi ndio mleta maombi nikiwa mmoja kati ya mawakili, nimefungua dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia na Tanganyika Law Society wakiwa kama wazazi wangu. Nimefungua kesi kwa ajili ya kuchallenge zile restriction ambazo tumekuwa tukiwekewa mawakili katika swala zima la kufanya matangazo yetu kama wafanyabiashara ama kufanya matangazo kama watu wa huduma ya sheria. Kwa hiyo tumefungua kesi hiyo ili mahakama iweze kutoa mwongozo bora zaidi ni kwa namna gani tunaweza tukaruhusiwa na sisi na vile vizuizi ambavyo vimewekwa katika ufanyaji wetu wa matangazo basi vikaondolewa. Naamini pia kuzuiliwa kufanya matangazo ni kutuwekea vizingiti vya kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kama kuna wakili anaweza akaona kuna umuhimu wa kuja kunisaidia katika kesi hii, namkaribisha wakili wote, kwa sababu mimi nawakilisha interest zao ambao wengi wamekuwa wakilalamika hili swala, lakini mimi nimejitolea mwanga katika kufanya hivyo na nawakaribisha kama wanaweza kuja kuongeza nguvu, basi sawa, nafikiri wataongeza nguvu. Kwa hiyo kero hizi tumeshazisema mara kwa mara katika vikao vya ndani, lakini TLS wenyewe wamekuwa hawakufanya hatua yoyote kuonyesha kama wana lengo la kusaidia mawakili katika swala la kufanya matangazo, lakini pia walikuwa hawaoni msingi wa kwa nini wafanye hivyo. Lakini sisi kwa sababu wananchi ni mawakili ambao tunalipa kodi na tunalipa leseni za biashara na pia tunalipa vati kila mwisho wa mwezi ama katikati ya mwezi, inategemea na mwezi huo ulivyofanya biashara yako. Tunaona sisi ndio tunaumia. Kwa sasa tunachotarajia ni kwamba tunaamini mahakama itakuwa kwenye upande wetu katika kufuata yale maombi ambayo tumesema, na inaweza ikatupa mwongozo mzuri haswa kama sisi ni wafanyabiashara ama sisi ni watoa huduma, na pia inaweza ikaangalia haki kwamba je, tunaruhusiwa kufanya matangazo ama turuhusiwi, kwa msingi itakavyoamua kama ni watoa huduma ama wafanyabiashara.